Online TV.
Kitabu kikubwa, mambo makubwa, pengine mengine yako nje ya Iyela, lakini yanatugusa kwa sababu sisi wana Iyela ni sehemu ya wanambeya. Haya nayoyataja ni ya kwenye kata yetu kwa mifano. Ninyi ni mashahidi. Mimi nilikuja hapa, kwa wale wana CCM watakumbuka zaidi. Ofisi ile pale, nilipokuja hapa nilitajiwa changamoto ya umeme. Kweli si kweli? Umeme nilivyokuwa nimeambiwa wakati huo umekuja au jaja? Sasa hivi changamoto bado ipo ya umeme kwenye eneo la Kigamboni, sio? Ni eneo la Kigamboni ndio bado lina changamoto. Lakini sasa kama wakati ule nilikuja mkaeleza changamoto na tukaifanyia kazi. Yaani kweli jamani, tupeleke umeme maeneo yetu yote litushinde la Kigamboni? Haiwezekani. CCM oye! Na ningewasomea hiki kitabu kikubwa mngepata picha kwamba yani tuko serious. Hatuna masihara kwenye mambo ya maendeleo. CCM oye! Nimetaja mfano mimi mwenyewe bila diwani, maana nilikuja kwa shughuli ya CCM. Nikachukua changamoto, nikaipeleka, umeme ukaletwa. Tunataka nini tena? Na nasikia kuna watu wanajinasibu huko kwamba umeme hapa Mbeya umekuja kwa sababu tena ningekuwa nimekuja na kale kakitu mngesikiliza aliyeomba umeme bungeni nani? Aliyeomba umeme bungeni nani? Aliyeomba tulipe 27,000 sisi wakata za pembezoni nani? Maana mtu asisimame tu, oh, umeme umekuja. Kwa hiyo umekuja baada ya kuomba bungeni, waziri akasema nitaleta, na akaja huku kufanya ziara, tukapata umeme kata 18 za pembezoni. CCM oye! Wana Iyela tusidanganyike. Kule bungeni kule, si mnafahamu namna ambavyo huwa tunakaa. Sisi CCM tunakaa huku na mawaziri wetu, wale wanakaa zao na mawaziri zao vivuli. Kuna mtu ashai kushika kivuli? Hata mimi niko hapa, kivuli changu kirefu kimeshafika kwa mwenyekiti kule. Mimi nina urefu wa kumfikia mwenyekiti. Kivuli kinadanganya. CCM oye! Sasa mimi nikae na waziri huku wa umeme, alafu wewe umekaa upande ule ukasema umeleta umeme. Ulivuka vipi kuja kuongea na waziri aliye upande huu? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaja hayo kwa mifano. Tunaposema sisi tuna hoja, wao wana vioja. Ndio hivyo, utusikilize tunayosema tutafanya na utuhukumu kwa hayo baada ya kutupa kura. Kitabu kikubwa hiki nilichoonyesha ni kwa sababu rais wetu Magufuli ndicho anachokisimamia. Mkimpa kura Magufuli, kitabu kile yote yaliyoandikwa mle, nimewatajia kwa mifano barabara, sijataja afya hapo, ni kwa sababu ya muda. Ningeweza kutaja afya jamani, sisi hivi Mbeya jiji tumependelewa kiasi gani? Hospitali ya rufaa ya kanda iko jiji, hospitali ya rufaa ya mkoa iko jiji, au hatujui? CCM oye! Hapa amesema mheshimiwa diwani, tuna changamoto ya kituo cha afya, lakini nyie si mnakumbuka tuliomba eneo la airport tuachiwe, tukaachiwa. Eneo lile ni kubwa na sehemu ya lile eneo kitajengwa kituo cha afya. Sasa CCM oye! Kituo cha afya ili kijengwe. Haya haya jamani, watu walio nje ya CCM wanashauriwa huku kutoroka waje. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema tutajenga kituo cha afya ni kwa sababu tumesoma ilani yetu ya CCM, na ikisema ujue litatendwa tu. Magufuli si mnamjua mtu wa kazi? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto aliyoisema mheshimiwa diwani, wewe unataka ukachague diwani wa chama gani atakayeleta kituo cha afya?
Chagua diwani huyu ili mimi akizungumza na mimi taratibu naenda zangu kwa waziri wa afya naongea naye, wa TAMISEMI naongea naye, yaani mambo yamenyooka. CCM oye! Sasa usiseme oh, tunamchagua huyu hata huyu ataleta. Ameleta nini mpaka leo? Kwa hivyo changamoto zote tulizozisema hapa, tumezungumza changamoto kuhusu afya na hicho kituo cha afya, na mimi nawaambiaje, kitajengwa eneo la airport. Sasa mchague Magufuli, mchague mbunge Tulia, tuletee Musa uone kazi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni watu wa kazi. Sawa. Sasa nimeeleza hayo kwenye eneo la elimu na kwenye eneo la afya na uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini tuna mpango gani? Ukiacha ilani ambayo ni ya miaka 5 ijayo, na nimewatajia mifano humo, yako mambo ambayo ndani ya mwaka mmoja ujao Iyela mambo haya yatafanyika, na mimi natamani sisi sote tuyashike, kwa sababu hapa Iyela sio tutakuja wakati wa kuomba kura tu, tutakuja hata kwenye shughuli nyingine, na tutakapokuja unasema mheshimiwa mbunge, hebu sogea hapa, hivi ulisemaje tena, mbona mpaka leo hamna kitu? CCM oye! Mtaweza kutuhukumu kwa yale tunayoyazungumza mbele zenu. Sasa niwaeleze Iyela ijayo katika mwaka mmoja unaokuja. Moja, umaliziaji wa ukumbi wa chakula shule ya sekondari Samora, milioni 25 zimetengwa kwa ajili ya kazi hiyo. CCM oye! Sisi hatuna muda wa matusi, sisi tunawaletea hoja kwamba mkituchagua tutafanya kazi gani, na mwenye kalamu aandike, mwenye simu arekodi, ili aje aseme mheshimiwa mbunge ulisema hivi. Maana jamani, hebu onyeshe mikono watakao nichagua, maana sijakuwa najiitaita mbunge hapa. CCM oye! Asante sana, shukrani. Haya, jambo la pili, tutafanya kukamilisha madarasa mawili ya shule ya msingi Iyela, kwa sababu sisi jamani, Mungu ametujalia uzao na tunataka watoto wasome vizuri. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo katika mwaka mmoja ujao, hii sio miaka 5, hatuwezi kujenga madarasa jamani. Chama kizito hiki, Chama cha Mapinduzi, tunajenga madarasa mawili miaka 5. Hii nazungumzia mwaka mmoja ujao. Yaani wewe mlete Musa alafu uone kazi kata ya Iyela. CCM oye! Jambo lingine, tutakamilisha madarasa mawili katika shule ya msingi Airport. Sasa mwanzoni nilihitaja airport na watoto wanaosoma airport wengine wako hapa. Nilitaja kwamba tumefanya ukarabati, lakini sasa tunazungumzia kujenga madarasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuamini CCM, tuko kazini. Haya nayosema jamani, sio natoa kwa kichwa, mnafikiri hizi hela nazitaja vipi? Yaani tumejipanga sawa sawa. Yaani wewe ukitupigia tu kura tunaanzia hapo. CCM oye! Tumejipanga vizuri. Jambo lingine, sisi Wanaiyela tutafaidika na fedha zilizotengwa kiasi cha milioni 77 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya shule. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu mimi mwenyewe huwa naenda kwenye hizo shule. Shule nyingi za msingi nimeshapita hapa, shule zetu za sekondari hizi chache tulizonazo tushapita huko, na hapa mheshimiwa diwani kaeleza uhitaji wa kujenga shule nyingine. Hivi unataka uchague mtu hata ukimwambia naomba mchango hata mifuko 100 hawezi kuleta? Hasa wewe tutasaidiana naye vipi sisi kama jamii, na sisi tunataka shule? CCM oye! Kwa hiyo hoja ya mheshimiwa diwani ya ujenzi wa shule ya sekondari nyingine, kwa sababu kwa sasa shule ya kata iko moja, nimelisikia, na mimi nitashirikiana na nani? Na diwani Musa. Sasa Mwana Iyela, usije ukanidai kumbe wewe ndio umechagua sivyo. Ili tudaiana hiyo shule Musa. CCM oye!
Iyela tukaona kuna changamoto ni ujenzi wa maboma ya madarasa katika shule zetu mbalimbali za msingi. Nimetaja kwa mfano hiyo airport, lakini na shule zingine zote za msingi alizozisema Mheshimiwa diwani hapa, hizo nazo tutashughulika nazo. Lakini tumezungumzia kuhusu uwezeshaji wa vijana na uwezeshaji ambao tumeshafanya mpaka sasa, na tuna mpango wa kuendeleza hayo kupitia halmashauri ile 10%, kwa sababu ninyi mnajua Mheshimiwa Rais amesimamia ukusanyaji wa mapato, na kwa namna hiyo hiyo yale makusanyo yanayopatikana 10%, 4 zinakuja kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye ulemavu. Tutazisimamia hizo, mimi na Musa, kwa sababu kata yetu ya Iyela jamani ni kubwa, ina vijana wengi, ina kina mama wengi. CCM oye! Lakini pia tunafahamu kata ya Iyela namna ilivyo, ziko pia kaya maskini, na kaya maskini zinasaidiwa kupitia mfuko wa TASAF, na fedha imetengwa kwa ajili ya kazi hiyo zaidi ya bilioni 1. Wanaiyela tutakosekana humo tukimchagua Musa? CCM oye! CCM oye! Sasa niseme kwa kifupi mambo ambayo ninyi Wanaiyela mkituletea Musa, alafu Musa mkamwambatanisha na Tulia, baada ya kumwambatanisha na Tulia mkamalizia Magufuli. Tumezungumza kuhusu barabara ya kuanzia Maliasili mpaka wapi? Shule. CCM oye! Hiyo itabidi tuulizane, lakini mkimchagua nani? CCM. Sisi wagombea wa CCM jamani, tuko watatu kwenye kata hii. Kuna diwani anaitwa Musa, kuna mbunge anaitwa Tulia na rais anaitwa Magufuli. Au wengine sivijui vyama vyao, sijui majina yao. CCM oye! Jambo lingine ambalo napenda mwe mnalikumbuka ni la kituo cha afya. Kituo cha afya amekisema sana mheshimiwa diwani hapa. Jambo lingine, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Hilo nalo ni la muhimu, kwa sababu tunapozungumzia kujenga shule lazima tutashirikiana serikali, lakini pia na jamii. Jamii ili iweze kushiriki kikamilifu lazima iwe na kipato, na ili jamii iwe na kipato lazima iwezeshwe, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Tuchagulie diwani Musa alafu uone kazi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na yote yaliyozungumzwa kwenye ilani, yaliyozungumzwa hapa kwenye kata yetu, sisi tunapenda kushirikiana na jamii. Kiongozi anayetaka kuitenga jamii na viongozi wake, huyo hatuongozi sawa sawa. CCM oye! Kiongozi anayehubiri machafuko hatufai. Hata hapa huu mkutano tusingeweza kufanya kama kusingekuwa na amani. Usimsikilize. Yuko kiongozi anasema hapa patachimbika. Sasa unawaza pakichimbika manake patakuwa na shimo. Anayeingia kwenye hilo shimo ni nani? Yeye anakuwa wa kwanza kuingia au anatuingiza sisi? CCM oye! Tusemezane vizuri. Kiongozi anayetafuta fursa ya sisi kumpigia kura anasema patachimbika. Nauliza hivi, Wanaiyela ndugu zangu, pakichimbika anaingia nani kwenye hilo shimo? Sasa sisi Iyela tunataka kuingia kwenye shimo? Na kwa nini mtu atuchimbie shimo? Barabara zetu tu ambazo zina changamoto tunataka lami. Hasa mashimo ya kazi gani? CCM oye! Wanaiyela tusidanganyike. Tuchague kwa hoja na sio vioja. Tuchague kwa hoja na sio vioja. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, leo tulikuja hapa, huu si uzinduzi wa wilaya. Wa wilaya unakuja. Uzinduzi wa kampeni wilaya Mbeya mjini unakuja. Huu ni wa kata tu. Sasa ukituona hapa namna tulivyo, hii ni kata ya Iyela, tuko vizuri. CCM oye!
Make your day right.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.